Nadhani kwamba mchango wako ni upi kwa ajili ya kujaribu kukijenga kizazi cha kesho?
Mchango wangu ni kuomba vijana tujielewe.
Okay.
Kwa maana tutakapojielewa sisi ni wakina nani na tunajiandaa hapo kesho kuwa nani.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Yes, wanakuambia ziwa lilifungwa na sasa limefunguliwa, na leo ndani ya ziwa Tanganyika tumemnasa samaki mmoja mkubwa sana kati ya wale wengi wapatikanao katika ziwa hilo. Si kwa mfano wa papa au nyangumi, huyo ni Jean Ndale, mmoja kati ya vijana wanaofanya vizuri sana katika uimbaji wa nyimbo za Injili hapa nyumbani kwetu. Bwana Ndale, habari yako?
Salama.
Shalom.
Shalom.
Bwana, mimi nitaweza kuzungumzia kwanza kwenye uhalisia kwanza wa ujanani, alafu pia nitarudi kwenye sanaa yako huku kwa maana ya kazi unayoifanya. Nikianza moja kwa moja kwanza kwenye ujana, swali ya ujana hapa kambini Nyarugusu, unadhani kwamba ni kitu gani kinaweza kikawa kimekuwa sababu kubwa ya mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu?
Asante. Kadri ya uelewa wangu, tafakari zangu ni kwamba mmomonyoko wa maadili hapa nyumbani kwetu unasemekana kwamba umeporomoka, ni kweli, na hiyo ni kwa ajili tu ya mambo ya kuigaiga bila kutathmini ninachokiiga ni kipi, aidha kikoje.
Okay. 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 Unadhani kuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika kwa ajili ya kuweza kuweka hali kwa sawa?
Ndiyo, kwa maana bado wazee wapo, bado nafasi ipo.
Okay.
Ni swala la kujipanga, kuangalia jinsi gani vijana tutakuwa tunakusanywa, kuwekwa chini na kuelekezwa kipi tunatakiwa tukifanye.
Okay. Tukiwaweka kando wazee, unadhani kwamba mchango wako ni upi kwa ajili ya kujaribu kukijenga kizazi cha kesho?
Mchango wangu ni kuomba vijana tujielewe.
Okay.
Kwa maana tutakapojielewa sisi ni wakina nani na tunajiandaa hapo kesho kuwa nani, sidhani kama kunaweza kukawa matofauti yote haya ambayo tunakwenda kuyashuhudia.
Okay.
Kwa hiyo ninachohitaji kwa vijana wenzangu ni kwamba tupate kujielewa na kujitambua sisi ni wakina nani, tuna nafasi gani katika jamii.
Okay.
Hilo litakwenda kutusaidia.
Shukran sana. Na tukirudi kidogo kwenye sanaa yako huku, unadhani kwamba ungepata nafasi ya kufanya collaboration na msanii mmoja wa nyimbo za kidunia hapa kambini, angekuwa ni nani?
Yeah, wapo, si kwamba tunawadharau, wapo wanaofanya vizuri, lakini sema tu sijawa na programu hiyo, lakini ikija yawezekana nitakuita nikwambie nimepangilia na nani.
Okay. Okay. Na lakini pia wewe ni mtu ambaye nadhani kwa muda mrefu sana umekuwa ukifanya kolabo nyingi na watu wa nje, wasanii kama Martha Mwaipaja, Komando wa Yesu na wengine wengi ambao unaweza kuwataja kama tu ambavyo tunaweza kuangalia kwenye mtandao wako wa YouTube, kwenye channel yako umefanya kolabo nyingi sana na wasanii wasiokuwa hapa. Ni vipi ulifika kwenye hiyo access ya kuweza kupata fursa ya kuweza kupata kolabo nyingi sana na watu wa nje?
Kwanza niseme kwamba ni miongoni mwa ndoto ambazo nilikuwa nazo, na pale unapokuwa na nia lazima upate njia, na utakapo jitahidi, utakapoonyesha jitihada zako lazima ufanikiwe kwa kile ambacho unakihitaji.
Okay. Okay. Okay.
Kupata collaboration na watu wa nje, hiyo ilikuwa ni Mungu, kwa maana ilifanikiwa na mpaka sasa naendelea.
Okay.
Yeah. Ila tu tulichokifanya kwanza ni mawasiliano. Nilitafuta contact zao, nikawa nimezipata, nikaongea nao, nikaonyesha nia na kilichomo ndani yangu.
Okay.
Basi maongezi ya mazungumzo yalikwenda kumaliza kila kitu.
Vizuri.
Yeah, na baada ya kuitikiwa wito huo ilibidi niangalie jinsi gani ya kutoka kwenye mazingira haya niwafuate huko waliko ili tuweze kufanikiwa.
Tofauti na mawasiliano, nadhani kwamba ni kitu gani hasa kiliwashawishi watu wako kukubali kufanya collab na wewe? Kwa sababu mtu anaweza kuwasiliana na mtu lakini hata hivyo bado akagoma akasema no, mimi sipo ready kufanya na wewe. Unadhani ni kitu gani kwa upande wako kiliweza kuwashawishi watu wao kukubali mialiko yako?
Kwanza ni kazi ambazo nilizifanya hapo awali nikiwa mwenyewe, nikiwa peke yangu, kwa maana
Okay.
Wapo wale ambao waliniomba kwanza wapate kazi ambazo nimeshawahi kuzifanya.
Vizuri.
Na baada ya kuwatumia baadhi ya kazi ambazo nimeshawahi kuzifanya, nahisi hilo ilikuwa ni mojawapo ya mambo ambayo alikwenda kuwashawishi na kunikubalia.
Okay. Vizuri. Ikiwa kusikiliza wimbo pekee kungetosha kuweza kumwokoa mtu, namaanisha mtu anausikia wimbo na anapata wokovu, unadhani wimbo wako gani ambao mtu angeusikia na akaokoka?
Siwezi nikabagua nyimbo,
Okay.
nikimaanisha kwamba kila wimbo wote ule utakao kwenda kusikiliza ambao nimeuimba aidha nimeuandika mimi, lazima uchote kitu ndani yake ikiwa umefocus kusikiliza vizuri.
Okay. Vizuri.
Yes.
Wimbo wako ambao sasa hivi ndo bado tuseme upo kwenye trending au kwenye updates ambao ndo bado haujaishaisha kabisa, na ambao ungetamani kwamba uweze kufika mbali sana, ni wimbo gani?
Nyimbo zote zimetrend.
Una kipi cha kuzungumzia sanaa ya hapa kambini ya sasa kwa nyimbo za Injili? Una kipi cha kuzungumzia?
Kuhusu sanaa ya Injili hapa, kwa jinsi inavyofanyika, kwanza naendelea kushukuru sana vijana wetu, kwa maana walio wengi wamejikita sana kwenye sanaa ya gospel na wako vizuri.
Yes. Okay. Okay.
Ambacho nitaweza tu kizungumzia ni kwamba ikiwa tumejitolea kumtumikia Mungu, ndio yetu iwe ndio.
Okay.
Yes. Na ingawaje kuna misukosuko, kuna matatizo ambayo tunakwenda kuyapitia, kuna changamoto za kazi ambazo tunakwenda kuzipitia, ni waombe tu wasanii wenzangu ya kwamba tusivunjike moyo.
Okay. Vizuri.
Hiyo ndo kazi, haiwezi ikawa kazi bila changamoto. Kwa hiyo tujipe moyo, tuendelee kuchapa kazi kwa ufanisi zaidi.
Okay.
Ipo siku Mungu atajibu kadiri ya maombi yetu.
Shukran sana. Kuna bendi nyingi sana zilifunguliwa hapa nyumbani kuhusiana na suala zima la nyimbo za Injili. Sijui Voice Gospel Band, nini bendi, nini bendi nyingi sana, lakini kwa wakati huu tumebaki nazo chache sana makundi ya nyimbo za Injili. Unafikiri ni kitu gani kiliwafelisha wapendwa wengine baada ya kuwa na shauku ya kuanza, lakini hata hivyo wasiweze kufikia malengo?
Mimi kwa upande wangu nilichokitathmini ni kwamba walio wengi tunaingia kwenye sanaa huku tukiwa na hali ya kutaka kutengeneza kipato tuseme.
Okay. Okay. Vizuri.
Kutaka kutengeneza kipato, lakini ingekuwa kwamba tunaingia kwenye sanaa huku tukiwa na nia, tukihisi ya kwamba hivi ni vipaji ambavyo tumepewa, tunatakiwa tumtumikie Mungu.
Okay.
Yaani tukiwa na nia ya utumishi kabisa, tusingekuwa tunafeli.
Okay.
Lakini walio wengi tunaangalia sana maslahi binafsi, nipate kwanza, tukifikiria kwamba tukifungua bendi, tukiimba wimbo wa kwanza, wa pili, sasa tumetoa albamu, tumezindua, hapo ndo utajiri unaonekana.
Okay.
Sasa ni kitu ambacho kiko tofauti sana na kazi hii. Kwa hiyo kinachosababisha walio wengi wafeli hapa ni kule kulenga sana maslahi binafsi, hususan sana kupata fedha.
Okay.
Huko kuna kwenda kusababisha watu wengine tufeli. Lakini tukiweka kwamba hii ambayo tunaifanya hapa ni huduma, tukichukulia ni huduma kabisa, mbona hapa tunafanya kazi sana.
Okay. Okay.
Lakini tunafeli kwa maana hatuna ule moyo wa huduma ndani yetu.
Okay.
Walio wengi tunataka tuonekane tu mitandaoni, fulani naye yule.
Kweli.
Walio wengi sijui ndio hivyo kama nilivyosema, tupate fedha za haraka haraka, lakini ni tofauti sana na kile tunachokwenda kukifanya.
Tofauti na maslahi binafsi, unadhani kwamba ni kitu gani kilikushawishi kuweza kuingia kwenye sanaa ya nyimbo za Injili?
Huu kwangu mimi ni wito
Okay.
na ni kitu ambacho kilijidhihirisha ndani yangu nikiwa bado mtoto mdogo.
Okay.
Kwa maana kuna zile shuhuda, wapo wale ambao wananiona kwa sasa jinsi nilivyo kikazi, aidha katika sanaa, wanafikia hatua kusema kwamba huyu alikuwa wakuwa hivi tu.
Okay. Okay.
Kwa sababu hiki kilianza kujionyesha tangia wapi?
Utotoni.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sijawa hapa kimaslahi binafsi.
Okay.
Aidha sijawa hapa kwamba natafuta fedha, lakini niko kiutumishi hapa, nafanya ni kazi Kupitia kipaji ambacho Mungu alikwenda kunipatia.
Na nadhani hilo ni la thamani sana na Mungu akubariki kwa hilo. Lakini nafikiri kwamba hata kama ni huduma bado tungehitaji kupata sabuni mle ndani. Haizuri kwamba ikawa ni huduma. Vipi ikiwa angetokea leo mtu wa kusema kwamba Ndale, ndio hicho ni kitu kiko ndani yako, lakini ningetaka nikutoe mali yapo na kukupeleka kwa namna yake ambayo angeweza kupenda, japo ni kwenye nyimbo hizo hizo za Injili. Huenda kidogo mtazamo na maoni yake pia na maono yakawa kinyume kidogo na kile ambacho nafikiri kufikia, lakini pesa ikawa ya kutosha pale, kwa sababu hudumani pia tunahitaji pesa. Ungekubaliana na swala hilo?
Ni kwamba mimi niseme ni wengi ambao wameshawahi kujitokeza kwangu.
Okay.
Ya, wakidai ya kwamba sijui tukae chini tuwe tunafanya kazi, sijui tukae chini tuandikiane mikataba.
Okay.
Nikasema mimi mkataba wangu mwanangu niliuandika na Mungu.
Asante sana.
Sasa kukaa chini masuala ya mikataba sijui uwe unanilipa.
Okay.
Usiponilipa ina maana kazi haipo. Mimi kwa upande wangu hizo waga nakataa. Lakini ukitaka tufanye kazi utakuwa support, utakuwa nani?
Kweli sana.
Ni support pale ambapo nitakwambia kwamba kazi zipo tayari zinahitaji support.
Okay.
Ni support. Lakini pia ukijitolea kwamba ndugu tumefanya kazi nyingi, kwa hiyo sabuni hiyo lazima nitapokea.
Okay.
Siwezi nikakataa. Lakini si kwamba ni malipo. Si kwamba ni malipo.
Ndani ya miaka 2 Jean Ndale angetaka kuwa kama msanii gani aliye maarufu kwenye sekta hii ya nyimbo za Injili?
Mimi nia na madhumuni yangu, lengo ni kwamba walio wengi si eneo, ulimwengu.
Okay.
Wale ambao hawajamtambua huyu Mungu, wale ambao hawajamjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, basi watambue hilo kupitia mimi.
Okay. Vizuri.
Na sio baada ya sio baada tuseme, sio kusema kwamba baada ya miaka 2, miaka yote.
Asante sana. Okay.
Kwa maana ikiwa nitafariki ndiyo ni andiko, lakini kile ambacho nimeachia dunia kama faida, waendelee kufaidi hicho hicho ili na wao pia wapate uzima wa milele kupitia hilo jina na kila ambacho nilikuwa nakifanya.
Okay. Shukran. Hapo hapo kwenye kufariki imeandikwa kama unavyotoka kusema, ikiwa ungetoka leo ukaenda kwa Baba Yesu, Mungu akakupenda zaidi ya vile tukupendavyo sisi, unafikiri ni alama gani ambayo ungekuwa umeiacha katika jamii inayokuzunguka?
Mimi kwa shuhuda ambazo ninazo kwa haya mazingira yetu kwanza, wapo wale ambao kwa sasa wanajikita sana kwenye sanaa ya gospel wakidai ya kwamba naiga kwa.
Okay. Okay.
Yes. Na wapo wale ambao wameshawahi kunifuata kabisa.
Ni kweli.
Kuniambilia bro, nimekuja hapa baada ya kukuona kufuatilia sana mtandaoni, nimeamua kuanzisha kazi kama hii ambayo naifanya.
Okay.
Kwa hiyo nahisi kwangu hiyo ni faida kubwa sana ambayo nakwenda kuachia watu, kwa maana bado CV ipo na ni nzuri tu.
Asante sana. Hongera sana, hiyo ni hatua moja kubwa sana kama tuwezavyo kusema. Ungekuwa na lipi la kumwambia mwimbaji wa gospel ambaye anatutazama pale kwenye runinga ya Tanganyika TV?
Ndugu yangu mwimbaji mwenzangu wa gospel, ni kwamba tusikate tamaa katika kazi hii, ingawa changamoto ambazo tunakwenda kuzipitia, lakini pia tufanye kazi huku tukijua kwamba hii ni huduma.
Okay. Okay.
Kupitia sisi wapo wale ambao wanapata faraja, wapo wale ambao wanapata baraka, wapo wale ambao tunawachota kuwatoa ambako waliko katika maisha ambayo sio sahihi, tunawaingiza katika ulimwengu wa kiroho na wanapata kumtambua Kristo kupitia sisi.
Okay.
Kwa hiyo usikate tamaa, jichukue ni mtu wa thamani, usijidharau na usichukue na ulele mama kazi ambayo unakwenda kuifanya.
Shukrani sana. Okay.
Kwa hiyo kwa mwimbaji mwenzangu ni sikuvunje tu moyo, niseme kwamba pambana, ushindi ni wetu.
Okay. Sekunde 15 za kuimba moja kati ya vigongo vyako vingi ambavyo vimekwisha kuvifanya zingemfurahisha kidogo mpendwa ambaye anatutazama pale.
Kila ufanyacho ni vita, waugua jua la saa sita, watamani jioni chozi kufuta, yani ni mengi yanayokukuta, mbele giza giza, nyuma giza giza, wajiuliza uliza, nimekosa nini?
Okay.
mbele za Mungu.
Yes, huyo ni Jean Ndale, mmoja kati ya samaki wakubwa sana kama nilivyotangulia kusema, ambao leo tumefanikiwa kumnasa ndani ya ziwa Tanganyika. Mimi ni Lukuzi Balezi, langu jina niite Dr. Mungwelnoti, lakini pia usisahau kufuatilia channel yake ya YouTube Jean Ndale ili kuweza kupata vingi vya vigongo vyake vya thamani ambavyo ameweza kuvifanya. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. TV ya nyumbani, endelea kuwa nasi.